Unajua, tangia tupate hili bunge la mwisho hili as bunge la 2020, tumekuwa tukisema matatizo yote tulionayo Tanzania ni kwa sababu tuna bunge dhaifu. Wengine wanasema matatizo yote tulionayo Tanzania ni kwa sababu tuna katiba dhaifu. Lakini umefika wakati wa Tanzania tuache kulaumu bunge, tuache kulaumu katiba. Inabidi tukubali kwamba matatizo yote yaliyopo Tanzania ni kwa sababu tuna wananchi dhaifu, ni kwa sababu sisi wenyewe wa Tanzania ni dhaifu. Bila sisi kuwa dhaifu, tusingekuwa na katiba dhaifu mpaka leo. Tayari tungekuwa tuna katiba mpya. Bila sisi wananchi kuwa dhaifu, leo tusingekuwa na bunge dhaifu. Haya yote ni matokeo ya wananchi kuwa dhaifu. Ikifika sehemu mtu kama Max wa Jamii Forum anaweza kuambiwa wewe tutakuteka, utapotea. Watanzania wataongea mwezi mmoja, miwili, mitatu, watakusahau. Hii statement imeniuma kwa sababu ni ya ukweli, sio kwamba ni ya uongo, ni ya ukweli. Na ndio maana hata leo mmemwona Msigwa. Msigwa kaenda kufanya interview, anaongelea siku ya uchaguzi, yani anatishia vyombo vya dola vitakuwepo kulinda sijui nini nini, hey, vitakuwepo kulinda watu wapige kura sijui nini nini. Yani hakuna, hajaongelea hata ile consideration ya hawa wananchi. Yani wananchi kwa wingi huu wanaongelea kuandamana. Kwa nini sisi serikali tusikae nao, tusiwasikilize tatizo liko wapi? Hawajali hata kusikiliza tatizo lenu liko wapi, kwa sababu wameshawajua nyinyi ni dhaifu, wameshawachukulieni kama watu dhaifu, kwamba tukiwatishia na magari, tukiwatishia mtakufa, mtapigwa. Hata yule aliyepigwa juzi mahakamani, it wasn't just random, ni moja ya tactics za kuwatishia. Na haya mambo ya wananchi kupigwa na askari sasa hivi yataongezeka wakati tukielekea kwenye uchaguzi, ili kuwajengea wananchi woga. Kwa hiyo Watanzania inabidi tubadilike, tuache kujulikana kama taifa dhaifu, kama wananchi dhaifu. Sisi Watanzania ndio sababu ya kuwa nchi kuwa na bunge dhaifu. Sisi ndio sababu ya mpaka leo 2025 Tanzania ina katiba dhaifu. Sisi Watanzania ndio sababu Tundu Lissu yuko ndani mpaka leo, ni kwa sababu wananchi ni dhaifu. Sisi Watanzania ndio sababu matozo na makodi yameongezeka kila sehemu. Sisi wananchi ndio sababu hata uchaguzi wa CCM wa ndani ulikuwa wa kionevu na yani wa kishenzi. Mtu aenda kubadilisha katiba last minute. Hii yote ni udhaifu wa wananchi. Okay, sisi wananchi ndio sababu ya watu wanatekwa, ni sisi wenyewe. Yani sisi ndio sababu ya uonevu wa polisi. Sisi wananchi ndio sababu yani tunaonewa kila kona na serikali. Sisi wananchi ndio sababu sasa hivi watoto wetu wanaondolewa shule, wanaenda wanapandishwa malori ya ng'ombe kwenda kwenye makampeni, kwenye mani. Ni sisi wananchi wenyewe. Sisi wananchi ndio sababu hakuna maji mpaka leo Tanzania. Sisi wananchi ndio sababu hakuna ajira Tanzania. Sisi wananchi ndio sababu hakuna matibabu. Sisi wananchi ndio sababu maiti za watu zinashikiliwa. Ni sisi. Inabidi sisi tuache kuwa dhaifu. Tarehe 29 inabidi tukabadilishe hii kitu. Lazima ikabadilike. Na pia inabidi.